Nakuachia we, kama ndege wa angani nakuachia we, anayejua ya kesho ni Maulana we, anayepanga ya kesho ni Mwenyezi we, hata bila hela.
Rose Muhando, ikiwa haujarelease wimbo huu, chonde chonde chonde, binti yangu, usiachie wimbo huo na wala usiende huko unakotaka kwenda. Wengi wanaweza kushtuka hili, Mbarikiwa anamwita Rose binti yake. Naamini ni kwa sababu ya ule moyo ambao nimekuona nao katika maeneo kadha wa kadha, ambapo umekuwa wazi sana kwangu kuonyesha ni kwa kiasi gani unaniheshimu. Niseme Rose, mimi ni moja ya mtu ambaye nilijua kwamba mavurugu vurugu yale ambayo umeyafanyafanya huko nyuma, usingeinuka tena, usingeonekana tena wa maana katika jamii, ungepotelea pale. Lakini Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema. Naamini unafahamu kwamba kuna mapurupuru fulani, naamini unakubali kuna mapurupuru fulani umewahi kuyafanya huko nyuma kwa sababu ya kuingia popote. Kwa lugha nyingine imesema kuzisaka popote. Yaani kuna watu tulikuona Rose, unaweza ukafanya chochote popote penye hela. Yaani unaweza ukaenda kufanya chochote kilichomo duniani kikubwa pawe na hela. Na kuna siku uka clarify kusema kwamba mimi nikizitaka tu naweza nikaimba au muziki wa secular na nikazisaka, lakini kimsingi haukuwa mbali sana na kuimba muziki wa secular kuonyesha kwamba unazisaka katika vitu ambavyo tulikuwa tunaweza kuona, wengine tulikuwa naona ni kama yani uko tayari kushika chochote, kufanya chochote, na hasa baadhi ya taarifa zile ambazo zilidhaniwa zilionekana ni kama zinaongelewa na Martha Baraka akizungumzia maisha yako, kwamba kuna wakati ulazimika unazini ili uokoe maisha yako, na kwa sababu ulikuwa katika wakati mgumu mbaya juu ya manager uliyekuwa naye, kuna wakati ulikuwa unalazimika pengine utumie madawa ya kulevya. Sasa ile sauti ilidhaniwa ilikuwa ya Martha Baraka. Ina ukweli kiasi gani? Haina ukweli kiasi gani? Lakini aina ya maisha uliokuwa umeishi inakuwa ulipuyanga sana. Sasa ni kwamba pamoja na wengi kujua pale ndio unafutika kabisa, si ungefutika kutokuonekana kwenye jamii kwa kuimba, lakini palikuwa ni kama ni mwisho wa uhai wako, na ukiwa umeondoka duniani kwa picha ya moja ya walioiharibu dunia, waliofanya uchafu mwingi, wametumia vipawa walivyo navyo kutafuta kile walichoita mafanikio yao, lakini huku wakiwa wanajiharibu na kuharibu. Mungu mwenye neema na rehema kakuacha, na pengine baadaye mimi nimeanza kuona katika namna yoyote ambayo nimetumia lugha kali kuongea namna yoyote ya mapungufu na upotovu, mimi nimeona ukiwa unaonyesha adabu na heshima. Ni kwa sababu inatumia fursa hii kukwambia wimbo kama haujalilizi usiutoe, lakini pia rudi unakokwenda. Usiende, usifuate hiyo dunia kote inakokupeleka, kisa unapata umaarufu zaidi ama ulaji fulani. Ifahamike Rose Muhando, tumepewa maisha kwa ajili ya kufanya matengenezo ya yale yaliyosalia ama yaliyopungua. Hatujapewa maisha tuendelee kuzisaka ama kuusaka ama kuulinda umaarufu tulio nao. Umaarufu ni kitu ambacho ni vema kabisa ufahamu, kwa Mungu aliye tayari kupoteza ndiye anayeweza kupata. Kwa Mungu uwe tayari kupoteza umaarufu unaokuwa nao, ndipo Mungu anaweza akakupa utukufu badala ya umaarufu. Usiulinde utukufu, usiulinde, no, sio utukufu ansachi mwicho nacho ni umaarufu. Usiulinde umaarufu wako kwa njia yoyote. Mimi Mara kadhaa nimetoa wito kwamba Rose Muhando, kwa nini usianzie hapa uokoke, kuokoka kabisa? Kwa sababu moyo wako wa ndani tangu umeanza kuimba zile nyimbo Jipange Sawasawa, uoga wako ndio maskini wako. Rose, haukuamini kwenye vitu vya kimiujiza miujiza, haukuamini kwenye vitu vya kimiujiza miujiza. Rose, uliamini katika vitu vya kuwork hard, na hiyo ndio roho ya Mungu, kuwork hard, kufuata kanuni. Lakini pengine hapa katikati mkawa sasa mnatafuta mashairi yoyote, kikubwa ubaki kwenye piki ya juu, ubaki kwenye heshima, vitu ambavyo wakati mwingine tumekuwa tukikuchallenge kwamba no, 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 no. Na kwa nini wakati mwingine tunawa challenge watu ambao inaonekana ni maarufu sana au ambao inaonekana tunarudia mara kwa mara? Ni kwa sababu kuna kuwa na moyo, yani mioyo yetu huwa inashuhudia kuna moyo wa Mungu ndani ya mtu huyu, na mtu aliye na moyo wa Mungu anatakiwa kuambiwa ambiwa, anatakiwa kuambiwa ambiwa, kwa sababu Biblia imetaka tuonyane kila itwapo leo kwa kadri tunavyoona kwamba siku ile inakaribia. Kwa hiyo Rose, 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 Rose Muhando, najua waitwao mashabiki wao wako, itwayo timu yako. Kuna wakati mwingine sijajua mimi, sijajua, lakini wakati mwingine nikikugusa huwa wanaweza wakatumia nguvu kubwa sana kukutetea na kunikabili. Yaani siogopage mimi kukabiliwa, naogopa kutotimiza nilichotakiwa kutimiza. Nikwambie binti yangu, tumia nafasi na muda ulio nao kuwa na mahusiano mazuri zaidi na Mungu, si kuwa na mahusiano mazuri na soko, sio kuwa na mahusiano mazuri na umaarufu. Tumia muda uliosalia mbele yako kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kishasema kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, maana yake kuna mambo yaliyo faida kwako, mambo yenye maana kwako, naamua kuyaacha ili umpate Kristo. Najua wakati mwingine mna mioyo mizuri, lakini aina ya wanaowazunguka ndio wanaokuwa wamewafadhili, ndio wanaowapushi, ndio wanaowatengenezea mazingira ya kaumaarufu na vipesa vingi ambavyo mnakuwa navyo. Na pengine ukiwakatalia katika moja ya jambo, kwa mfano hawa wanao direct hichi ambacho kinafanyika hapa kwenye wimbo, kwa vyote vile wakimsikia Mbarikiwa akakugusa, watamjia juu na pia watakwambia wewe Rose, endelea mbele, tunakuelewa hivyo hivyo. Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ukapata hasara nafsi yako? Msifurahi kwa sababu watu waovu wanawasifu, kwa sababu ndivyo walivyotendea baba zao, baba zenu manabii wa uongo vivyo hivyo. Mwisho nimalize kwa kusoma andiko hili katika Isaya sura 24 mstari wa 19. Imeandikwa kusema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Rose Muhando mwanangu, uko unatafuta umaarufu, najaribu kubaki kwenye piki ya juu ya umaarufu kwenye dunia ambayo mzigo wa dhambi yake utailemea, nayo itaanguka, wala haitasimama tena. Iacheni dunia na mambo yake ipite, iacheni dunia na fashion zake ipite. Ukiujiuliza ukatafiti kwa sura kama hii, mnajibu rahisi tu, na ni kweli. Naweza kusema, kwani dhambi sasa kipi ambacho ni ambacho sio dhambi? Lugha rahisi ni kwamba kuwa updated, yani kuingia haraka katika vitu viitwavyo maendeleo au kiitwacho ukisasa, ni dalili ya kupotoka na kupotea. Nitakuja kueleza vizuri fundisho hili kwa wengi ambao wanakuta sasa hivi vijana wanasuka nywele, Wananyoa kimalaya, kiduku. Biblia imesema usinyoe denge. Wana mabinti sasa hivi wanawake wanavaa visuruali vimebana, wanavaa tight, wanavaa nini, wako madhabahuni, wako wanaimba, wako. Mkichambua haraka sana staili za kina Tony Kapola type hizi, akina IPM type na wake zao na staili zao, akina Shaboka na wake zao na staili zao za kuvaa visuruali vyao, akina Martha na nini, jimu na nini, mkiviangalia kwa haraka haraka sana, dhambi sasa iko wapi? Dhambi iko wapi? Inawezekana dhambi ya moja kwa moja haipo, lakini ijulikane dhambi huja kwa viashiria na unavyo. Kuna namna ukianza automatically utatokea kwenye dhambi. Kuna siku nakuja na fundisho na maelezo haya ya kwamba Mungu ni mshamba mpaka leo. Yesu alipokuja alisema tangu amemuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, Yesu alisema baba yangu mpaka leo ni mkulima. Manake ni mshamba, manake ni wakuja. Bila shaka tunafahamu washamba wanavyovaa, washamba walivyo. Sema Mungu bado mpaka leo ni mkulima. Yeye Yesu ni mzabibu, na alisema sisi ni matawi, manake bado na sisi ni washamba. Na kwamba Biblia imeanza katika kitabu cha Yeremia 6:16 na Mithali 8 mstari wa 8 na 9 ya kwamba simameni msiendelee mbele. Simameni, yaangalieni mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, nanyi mkaenende katika njia hiyo, mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema, mlisema, mnasema wanadamu, hatusimami. Kuna siku nilihubiri kitu hiki kwa Mwakibora pale, lakini sasa baada ya kuendelea na semina mpaka Jumapili, kulikuwa na binti yangu anaolewa wa ndani kwangu pale kanisani, kwa hiyo lazima niende nikasimamie huo utaratibu ndani ya wiki hilo hilo. Nilipohubiri sana hiyo, namkumbusha Mwakibora kwamba akina Mwakibora mai kuona sehemu ya imani wakati nazidi kuharibika. Simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Nilipotoka tu, aliyekuja kuonekana anakazia moto ule ule niliouacha, akaja huyu kijana Emmanuel Mgaya maarufu Masanja Mkandamizaji, akasema Mbarikiwa, nikafuatia kwenye mtandao, akasema Mbarikiwa amewaambia simameni, mimi nawaambia endeleeni mbele. Akasema mjinga huendelea mbele akaumia, lakini mwenye hekima hutulia akajua ni kwa nini ameambiwa simama. Kifupi, mbele hakuna njia. Ayubu anaambiwa na kina Bildadi, anasema viulize vizazi vya zamani, kwa maana sisi tu wa jana tu. Viulize vizazi vya zamani. Simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Baba zetu walivaaje? Baba zetu waliimbaje? Baba zetu waliishije? Huku mnakokwenda mnazidi kuongeza kilo kwenye mzigo wa dunia, wa dhambi wa dunia. Hakika dunia yenu na umaarufu mtakaokuwa nao itaanguka, wala itainuka tena. Itoshe kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.